Za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti na kinanda. Haleluya!
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure.
Bwana ametoa vipawa mbalimbali, kila atakaye atapewa bure.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure.
Kumbuka mateso aliyoyapata Yesu pale msalabani, tuokolewe.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure.
Yesu mwana wa Mungu alivumilia tuokolewe.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapewa bure.
Kumbuka mateso aliyoyapata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Nashukuru Mungu ametupa tena kibali tusimame mbele yako tuweze kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kutoka. Lengo la semina hii ni ili uweze fanikiwa, ambao unatafuta ni nini kinasababisha mateso na bila kuona mlango wa kutokea. Washa ile taa kule. Kuna vitu vingi vinaweza kuwa vinasababisha wewe kuingia katika mateso, na nilisema ni wazazi. Usisahau sana neno ile. Na wiki inayoanza tutakuwa na maombi ya nguvu sasa ya rehema, ya kuweza kuomba rehema juu yao. Katika Nehemia sura ya 9 ule mstari wa kwanza. Ukianzia Nehemia kwanza sura ya 8, alafu ukija ukisoma sura ya 9. Nehemia 8 na mstari wa 8. Nehemia sura ya 8 na mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu.
Nao wakasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunafanya nini hapa? Sema tunasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana. Sema tunasoma Biblia.
Tunasoma Biblia kwa sauti ya kusikiliza,
Alafu kwa sauti ya kusikilika tukaeleza maana yake, na wao wakayafahamu yaliyoandikwa.
wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyo.
Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Aha. Ukishindwa kuelewa, ni Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Hebu weka vizuri, weka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa. Unajua alisema wanaangamia. Wanaangamizwa ina maana kuna anayesababisha maangamizi. Hakuna vita mbaya kupigana kama umuoni adui. Vita ya namna hiyo ni mbaya. Ukimtambua adui ni rahisi kumpiga. Na silaha zote zimefichwa kwenye hii Biblia.
Na laana zote zimefichwa hapa. Silaha zote zipo kwenye Biblia. Kama tunahitaji upanga, chochote, kila kitu kipo ndani ya Biblia. Sasa tatizo kama ni wavivu wa kusoma Biblia, hauwezi shinda vita hata siku moja. Biblia inaeleza katika ile Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwenye Nehemia hapo anasema wakasoma kwenye kitabu cha Torati ya Bwana, wakaelewa na iliyoandikwa ndani yake. Lazima tuelewe. Kuna vitu nitataka kupitisha katika ulimwengu wa roho ambao kama hujavielewa huwa vitaleta, zinaitwa silaha za sirini ama silaha za gizani. Nizo zinaweza zikakupiga, ila zitaonesha ishara kwa njia ya ndoto, zitakuja kwa njia ya ndoto. Zinaweza zikakupiga na zikafarakanisha ndoa yako, mkakosa amani. Inaweza ikiibuka ikatokea hivi mwanamume akashikwa na pepo la uzinzi. Zikitokeza zinaweza likatokeza kwa upande wa mwanamke, mke wako akawa na roho ya Yezebeli, au inaweza ikatokeza akawa mbishi, mnashindana tu. Saa ingine unaweza kuwa ikatokea ile silaha ya sirini, ulikuwa ni muombaji ukashangaa unashuka tu, kila ukitaka kuomba unashindwa, mpaka unabaki unaomba umelala kitandani, mwisho zinakatika kabisa. Hizi zinaitwa silaha za sirini. Ukisoma katika ile Mhubiri 12 kuanzia mstari wa 3 inaeleza kupigwa mishale ya gizani. Usione tu tunaenda namna hii, na maadui wengi uko nao wewe, wameokoka lakini ni maadui zako. Hutaweza kujua mishale hii kama wewe si msomaji wa neno la Mungu. Na bado ukikaa ukitunza kisasi bado utapigwa, unampa ibilisi nafasi. Unaweza ukajiona una jeshi, kumbe huna hata mmoja. Unaweza kuona kwamba ukipata shida unamkimbilia fulani, kumbe yule ndio adui wa kwanza. Shetani anaweza akatega namna hiyo mitego kila pande zote. Ndio maana yeye Paulo anasema hivyo kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 11, anasema maana hatukosi kuzijua fikra zake shetani na mbinu zake, tunajipanga sasa. Umeona hapo kwenye Mhubiri, Zaburi 12. Nilikuwa nimekuambia uende na mimi tu haraka ili tuweze kufikia kwenye ujumbe ninayekueleza hapa. Kuna mambo makubwa ninayekueleza, lakini kama hutaweza kufafanua vizuri yatakuletea shida. Maana leo tutatibua ile mizinga, na hata sasa hivi tumeshatibua nguvu ya maagano. Ukikaa sasa kama si muombaji, hizi roho zitakupiga sana. Maana babu wamechachamaa kuzimu. Nimeona jinsi wamechachamaa, na jana niliona jinsi ng'ombe zinakimbia na nyoka. Kuna wakati mmoja nilikuwa pale Dar es Salaam, pale ukumbi wa Silent Hill, nikaenda kufanya semina. Siku nafanya semina, wamekuja mpaka huyu Pastor Chris wa Nigeria. Ni mtu ana nguvu ya Mungu sana. Akaja mpaka pale Dar es Salaam akafungua kanisa pale. Lakini ndani ya muda likasambaratika. Kumewekwa makanisa zaidi ya 10. Unajua siku tuliingia pale na kikosi, nilikuwa nimeandaliwa hoteli kubwa mahali pa kulala. Nikasema sitalala hotelini, mimi nitalala kambini. Nililala kwenye kitanda cha dabodeka. Gideon huyu alikuwa analala juu na mimi nalala chini. Watu wakasema huyu bishop ni wa namna gani? Hutaweza kuelewa mbinu za kivita. Sio wakati wote tunakula. Kuna wakati Mungu atakwambia hamna kula. Na ukila sababu ya tumbo lako umepeleka mbele kama kibofu ya kuku, utategwa mitego ambapo hutaijua. Sikiliza, nilipoanza maombi tulipiga maombi tukasema hatutaondoka kambini Tukapiga maombi saa 7. Siku ya kwanza, siku ya pili tunapiga kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Saa 8 tukitoka naingia mkutano wa nje tunapiga, tukimaliza saa 2 tunaanza tena maombi ya usiku. Tunapiga usiku kucha. Siku ya tatu naona watu wamekuja ofisi serikali za mitaa na nani, na watu wameingia hapa. Na usiku ule ninaona nyoka zinatoka, ziko kobra zimeinua vichwa juu namna hii, zinakimbia zinatoka nje. Ng'ombe wameinua mikia juu. Nikajua mizimu inabomoka hapa, nikajua uchawi unabomoka hapa. Unajua, nilipomfuata yule mwenye eneo, nilipomfuata nikamuuliza, baba, vipi hapa? Akasema hapa nilikoko ni kambi ya waganga wote wa kienyeji kutoka Nigeria, kutoka Sumbawanga, kutoka wapi Tanzania nzima, kutoka India. Naleta waganga mpaka nalipa milioni 60. Kumechimbiwa mazindiko ya kila aina, na ule ukumbi wa Silent Hill ndio ulikuwa unakusanya bendi zote. Bendi zote za muziki ya dunia zilikuwa zinakutanika pale. Anasema alikuwa anauza gunia 60 ya chips. Unanielewa? Gunia ngapi? Kuku ndio hazina hesabu. Mbuzi. Bendi zote, kuna vijumba vingi. Sasa ukasema aliweka mazindiko kila mahali kwenye floor. Sasa mimi napiga maombi, unaona nyoka zinapanda hivi, alafu zinakimbia. Ndani ya siku 3 mji umetaharuki. Tumejaza watu zaidi ya 7,000. Ngoja nikwambie kitu. Unajua, akaja mama mmoja. Yule mama mimi sikumjua, lakini nikiwa nahubiri hivi nikasema kuna mama yuko hapa, tumbo zake zimejaa, anakuwa kama mjamzito. Na huyu mama akicheua kitu kinanuka, anacheua kitu kinanuka sana. Yupo, akainua mkono, akainua mkono. Nikamwambia sikuombei hapa, ila baada ya nikimaliza ibada tutaenda kuomba nyumbani kwako. Kaacha ibada ilipoisha, nikaenda nyumbani. Kakuta mama anaenda na Lexus yake na baba yuko na Hummer. Ni watu wana pesa kuliko, lakini akiweka mdomo afadhali ukutane na choo. Unaweza usipewe vyote. Toba. Nikaingia ndani, nataka kufika, tumehubiri kidogo tu dakika. Nikasema baba yule mume wake, switi wake, nikamwambia weka mikono kwenye tumbo la mke wako. Pastor akaniambia huyu hajaokoka. Yule baba hajaokoka. Nikasema baba hajaokoka. Nikasema nyamaza, kaa hapo. Ni washirika wake. Nikamwambia baba weka mkono. Baba akaweka. Nikasema nguvu ya uchawi aliyelogwa mama huyu akiwa na watoto wawili, na watoto hawa wanne, lakini katika mtoto wa pili akiwa anakula uzazi kwa mama mkwe, kabandikwa nyama. Naweza kusema ni mimi nikasema mtoto wa pili uchawi uliingia ndani yake. Nikasema na baba anakazana kuweka mikono. Hata kama unavuta sigara, ikifika saa ya Bwana imefika. Greda likipita linapita. Kama nyumba imewekewa X itabomolewa tu. Na leo ni siku ya kubomoa kila misingi mibovu lazima itabomolewa.
Nikaona kule kapandisha nyama moja kubwa kama simu. Pa! Alafu ikapanda ya pili. Pa! Alafu kunatoa harufu. Watu wanasema tukunje hiyo carpet. Carpet nakwambia ukitembea unanesa hivi. Baba akasema acha carpet nini, itanunuliwa ingine, wacha. Piga ikapanda ya tatu na damu. Mama kafunguka tumbo. Hebu sema ewe. Sema mizigo inaondoka. Unajua yule baba akaangalia. Alafu sikumficha nikamnyokea. Mama, mama. Naambia aliendaga kula uzazi, akasema ndio. Ni kweli kwenye mwezi wa mtoto wa pili ndio. Na yule mama yuko safi sasa hivi. Tumbo lilikuwa linakuwa huku, utafikiri ni mjamzito, kumbe hana kitu. Anacheua, hawezi kaa mbele ya watu. Mbele ya watu usubutu, maana kila sauti kama po. Po. Na huku po. Sijui unanipata? Nikaondoka hapo. Wakati naondoka sikungojea, sijui ongee nini, sijui soda, sijui nini, tende. Nikaenda, nikafika kanisani. Nimeomba, nimeingia kipindi cha jioni, kesho yake asubuhi yule mama amekuja. Anashangiliaje? Ni mwepesi. Alionekana kibimbi, kumbe bado ni mama tu ana nguvu zake. Amekuja tu ameshika libahasha, sikuona amelificha hivi tu. Ile inahubiri namna akaja tu akaanguka mbele yangu. Nilipoenda nikakuta $5,000. Shika adabu shetani. Najua walinichukia pale Dar es Salaam, wahubiri wenzangu walinichukia. Upako ni uadui. Yaani wanapenda mtu akae tu umefungwa fungwa hivi. Fungwa fungwa tu, una kazi. Kila unafanya kazi kwa kujitengeneza tengeneza tu. Lakini huwezi kujua hichi ninachokuambia. Ninakuambia iko mzimu fulani umekushika. Kuna mzimu fulani tu. Kwa hiyo tukianza maombi lazima tuanze na Bwana. Ushike upanga kila mmoja. Usimtetee mama yako. Mimi nakwambia. Wachana na biashara ya kumtetea. Wewe mwangalie Yesu. Alafu jivue vifungo vyako. Na Mungu muombe Mungu nionyeshe maadui uone. Kama hajakuonesha utashangaa hichi ninachokwambia. Nehemia nimesema hapo tunasoma na tuelewe yaliyoandikwa katika Nehemia sura ya 9, sura ya 9 na mstari wa kwanza.
Neno la Bwana anasema, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika
Wakawa wamekusanyika kama hapa, wakifunga na kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani.
wakifunga wenye kuvaa magunia na kujitia udongo kichwani.
Twende.
Waliokuwa na
Waliokuwa wazao wa Israeli wakajitenga sasa na wageni wote, wakasimama wakaziungama nini?
wakajitenga wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao, dhambi zao,
Wakaziungama nini? Kama tulienda kwa waganga wa kienyeji wakafanya nini?
wakaziungama dhambi zao,
Kama tulienda kwenye mamitambiko wakafanya nini?
wakaziungama dhambi zao,
Kama walitoa mimba wakafanyaje?
wakaziungama dhambi zao, dhambi zao na maovu ya baba zao,
Wakaziungama dhambi zao. Twende. Na nani?
na maovu ya baba zao.
Sio uungame wewe mwenyewe. Na maovu Ya baba na maovu ya mama na maovu ya bibi na maovu ya wajomba na shangazi na maovu ya ukoo. Hii inakupa picha jinsi tunaenda ramani, lakini wiki inaanza sasa, ni maombi ya nguvu. Alafu uone kama utakao usikia magonjwa. Umebeba mamizigo wala sio yako. Saa ingine liunene tu lakini huna hata mia. Unajua unanikwaza sana wewe. Nini mtu amekufuata nafikiri atachukua hapo hela, kumbe huna hata mia mwenzangu. Ni unene tu umerithi la babu yako. Ah, kwenda. Hatukubali kama ni babu leo na mshekelea mbali. Mwambie toka leo nakutoa. Leo nang'oa. Nang'oa kila mizimu ya kila roho zinayonifuata. Leo zinang'oka. Katika jina la Yesu. Najitenga nao. Najitenga na mizimu. Najitenga na madhabahu. Najitenga na uchawi. Najitenga na uganga. Najitenga katika jina la Yesu. Nang'oa ulevi. Nang'oa usherati. Najitenga nao. Najitenga nao. Matambiko yao. Najitenga nao. Kutokuendelea. Najitenga nazo.
Kwa damu ya Yesu.
Weka maisha hayo. Ngoja nikwambie, ukitaka kujifunza vizuri, mwangalie mama yako alivyo. Ukiona hata mapresha, masukari, tambua hiyo roho itakunyemelea kama hujaipiga. Wewe jifunze tu kwa mzazi na utakwepa. Ngoja nikwambie, uliinyonya hiyo roho kuanzia tumboni, alikulisha na kitovu, utakwepa. Kwa hiyo roho unazoziona kwa mama yako, tambua ndio zitasafiri na wewe. Huwezi kunidanganya hapo unasema eti mimi silagi mbuzi nakula supu. Nakula supu ya mbuzi. Mwambie mwenzako acha ushamba. Si ndio eti? Silagi mbuzi lakini nakula mchuzi wa mbuzi. Utakwepaje? Haya mambo haya unasema vizazi kwa vizazi hivi vinaweza kuwa vinatuumiza na ukajikuta hata umeenda tu kwa kupelekwa. Wengine umaskini ya Mungu hawajajua mlango wa mganga ni upi, lakini ulipelekwa. Utakataa nini? Wamewazindika tangu matumboni, walizindika kabla hujazaliwa, hujawekwa misingi ya dunia. Walikuwa wengine wanakaa hivyo mpaka na sehemu kubwa mimi niliyoona kabisa nikipita, nimekuta watu wengi sana walishatolewa kafara, wengine hata mimba ni za kipepo kabisa, mimba za kipepo. Wengine ni mwanamke alienda kutafuta mwanamume, akasema namtaka yule mwanamume, lakini anikwepa kwepa sana, anaingia kule kwa Karimanzira, anapiga namna na kunasa, lakini na watoto utakayepata ni wa kipepo hivyo, maana msingi wako umeanza na uganga. Ndio maana Biblia inasema tuchunguze sana misingi. Na unajua kwa nini Roho Mtakatifu anafundisha hili somo? Anafundisha ili watu wake wapone. Anataka ujue, upate maombi ya kuomba. Unajua tukisema tunaingia kanisani kuomba, ngoja usikilize maombi, kaa nyuma. Nasikia Grace, kaa nyuma washirika usikie wanaomba. Ukiambia tunaingia maombi sasa, kama utasikia kote wanachoomba nini. Wengine utakuta anakodoa jicho tu hivi, hajui hata cha kuomba. Mwingine anaamua analia. Sasa mganga huyu naye ni siafu amemuuma. Mchungaji unapata shida kweli. Kumbe ana machungu, ana mamzigo tani, anashindwa kuyabeba. Unasikia? Sasa anatafuta kumbebea, naona mwambia omba.
Siku ile tukapanda mlimani Sakila, unafika mlimani kule tunaomba, unasikia tu mchungaji, jamani tuombee Tanzania. Tanzania ina nini? Ndio kilichokupandisha Sakila. Wenzio wamepanda mpaka na soksi ya kijana ageuze mawazo na picha. Mungu ninaomba unipe mume, Mungu sioni mlango, Mungu sina kazi, Mungu niko hivi. Alafu unaweza kumpeleka kwenye kuombea Tanzania, muombee, tumuombee na rais. Ah, rais ana bodyguard. Wewe una bodyguard? Unalala njaa, hujajua. Unaweza ukafungwa na vitu, ukateswa, hata ukapanda na magonjwa yako, ukapanda mpaka Sakila na ukarudi nayo. Maana ile mamizimu yajulikana mlango. Utapanda na chale zako, utapanda na maagano yako walikupitisha motoni, watapanda. Maana katika kile nilikupa ule mstari katika Zaburi ya 106 mstari ule wa 37, wamewatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, kuwa dhabihu kwa mashetani. Umetolewa, wewe ni wa shetani. Wewe kujua, unashangaa mtu mwingine anafanya vitendo vibaya, ni mtoto wako anafanya matendo machafu, hataki kuokoka, hataki nini. Nenda kaangalie, kumbe anateswa na liroho la kifamilia huko, na umepewa majina yao. Hasa kwa njia moja ama nyingine tu, jina linakuambatanisha. Anapokufa mtu, tambua roho yoyote inapokufa, ile roho inatafuta kwa mtu mwingine wa kuingia. Saa hiyo hiyo ile anakata kamba tu tatu, inafuata mwenye jina. Mwenye jina wa kunirithi uko wapi? Yule pale, inakuingia tamu. Na kwenye misiba ya kula huko vyakula, mnakula na vile vyakula, tukiunganishwa tu basi na mitambiko tayari unakuta zile roho zimekuingia. Hujajua, angalia mwizi akiiba. Nenda angalia mwizi anaiba simu hapo akamatwe, anapigwa mpaka anachomwa tai. Lakini ile kusanyiko utasikia na mwingine anaibia tu. Si ndio? Ile roho inatoka kwa huyu inaingia hapo. Inaingia hapo. Zile roho huwa zinazunguka hivi. Kila roho yote mpaka ya ukimwi ni roho iliyopandikizwa inatafuta mtu. Maroho ya mizimu yanatafuta mtu, yanapita kila mahali, kona zote. Kwa hiyo ndoto unazoziota za Mwibrania, Mungu ana ndoto zake anayosema na sisi, na kuzimu ina ndoto zake. Katika Ayubu 33 ule mstari wa 15, Biblia inasema katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito unapoajilia watu, katika usingizi kitandani, ndipo Bwana huyafunua masikio ya watu na kuyatia mihuri mafundisho yao. Kwa hiyo ziko ndoto Mungu anayeziruhusu zinatembea na sisi, atasema na sisi kwa maono, atasema na sisi kwa ndoto. Lakini ukiona ndoto ya upande wa adui, unapitishwa msituni, ama unaporomoka, au kwenye maji, au unakimbizwa unapaa, au unaota nyoka, au unaota unakula vyakula. Hizo ni za kipepo, ni za kimizimu. Na ndio maana wanaweza wakacheza na wao, wakiamua wanakuja wanakuchanja. Wakiamua wanakuja usiku na undao na bibi yako, unashangaa na mjomba amekukalia mgongo. Kali ya kifuani, kali ya garagaza, pigwa pigwa. Asubuhi ukiamka, ewe. Ukitaka kuamka hivi unakaa umesikia mbavu zimechoka. Ama wakakulimisha matikiti. Ndoto mjini, unasikia ndoto linakuja, unasikia lijitu linakuja, unasikia mpaka baba mzima, baba nani? Nini? Ah. Ni nini? Kwani nimefanya? Kwani nimefanya nini? Mwingine anaruka mpaka kwenye kabati. Wengine wanatoka nje. Wanaingia, unafungua mlango ni nyui. Huyo mpaka unafuata. Nani? Unashangaa tu umeshatoka nje.
Sio ulienda toilet. Babu. Sema tu babu. Bibi. Leo tunaharibu hizo ndoto. Sema napiga.
Piga piga
Nitokezea. Ninatoa, ninaharibu.
piga piga
Piga, toa, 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 toa. Shambulia.
Piga hizo piga hizo mizimu, piga na waganga, piga nao, piga hizo roho, piga hizo roho, piga roho maskini, pigana nao kwa mamlaka ya damu ya Yesu, piga makaburini kwa jina la Yesu, hakuna nyama ya kuota nyoka, hakuna, pigana nao,
Za kipepo, pango za mizimu, pango za waganga, pigana nazo. Roho hizo, roho ya maskini, ya kuogeshwa, ya kuandikishwa makaburini kwa jina la Yesu. Hakuna nyama ya kuota nyoka, ya kuota unakula, ya kupita kwenye maji, ya kupaa, angusha, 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 pigana nazo roho hizo.
piga, angusha, piga, angusha, tunawaangusha, pigana nao, nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao. Kama ni babu anakuja, kamata huyo babu, kama ni bibi, Bwana tunawakatilia mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Sikiliza, na kama watumishi hawajajipanga, unapoombea mtu mwenye roho za mizimu ujipange, maana zinakuingia. Ukiombea pia mwenye roho ya Yezebeli, kama hujajipanga inakuingia. Ndio maana unaweza kuta wachungaji wengine wanazini ovyo, unasikia wanashikwa na ile roho. Yaani hapa ni msako, hii ni vita, aliye nje, aliye ndani. Ndio maana Biblia inasema ajizaniaye amesimama na angalia asianguke. Hii ni msako wa